Kwenye uongozi wa awamu ya sita, kwanza uongozi huu umepeleka ujumbe mkubwa sana barani Afrika. Uongozi wa awamu ya sita umefanya kazi kubwa sana ya uwekezaji kwenye miundombinu. Kwa hiyo Afrika nzima inaanza kuiona Tanzania kama kitovu cha michezo, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu kwenye swala la kuwekeza kwenye michezo hajawa na muhali. Awamu ya sita imefanya uwekezaji kwenye michezo ambao haujapata kutokea kwa miaka mingi, ujenzi wa viwanja, lakini pia programu hizi mbalimbali na matokeo tumeanza kuyaona. Haya unayoyaona ya timu zetu za taifa, sio Taifa Stars peke yake, timu yetu ya vijana ya miaka chini ya miaka 17, timu yetu ya wanawake, zote zinaandika rekodi kwenda kushiriki WAFCON, kuwa mabingwa wa Afrika. Ile kwenye yale mashindano ya shule Tanzania tumekuwa mabingwa, mashindano ya vijana, mambo mengi. Wanariadha wetu wanafanya vizuri na tunazo programu nyingi, pamoja na ujenzi wa viwanja, ukarabati wa Benjamin Mkapa, ujenzi wa uwanja Arusha, ujenzi wa uwanja Dodoma. Pia serikali inajenga kituo cha michezo pale Babati ambacho ujenzi wake utaanza mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia haya yote pamoja na programu zetu zingine, Afrika inaona Tanzania ni mahali pazuri na panapofaa kufanya mashindano mbalimbali. Na niseme tu, sisi baada ya CHAN na AFCON, kituo kinachofuata tunakwenda kutafuta uwenyeji wa All African Games ambayo ni mashindano makubwa yanayohusisha nchi zote za Afrika, yanakuja kufanyika Tanzania. Tuko kwenye maandalizi makubwa. Tutakapokuwa na miundombinu ya kutosha baada ya AFCON, hatutakuwa na tatizo tena la kuandaa mashindano mengine yoyote. Tutakuwa na uwezo wa kuandaa mashindano yoyote ya Afrika, na Afrika inaona tunachokifanya na wako tayari kushirikiana nasi. Lakini kikubwa zaidi ni amani na utulivu tulionao kwenye nchi yetu. Mashindano haya yanakusanya wageni kutoka maeneo mbalimbali, na ndio maana kila siku tunawasisitiza Watanzania tulinde amani yetu kwa gharama yoyote, kwa sababu unaweza ukawa unafanya kitu kizuri chochote, lakini kama nchi haina amani na utulivu, hakuna mtu atapenda kuja. Sasa watu wanapenda kuja Tanzania kwa sababu Tanzania kuna amani, Tanzania kuna utulivu. Sasa ukijumlisha na haya maendeleo makubwa ya miundombinu ya michezo yanayofanywa na serikali, Afrika nzima inaanza kuona Tanzania ni mahali sahihi pa kuwa kitovu cha michezo yetu, pa kuja kufanya mashindano mbalimbali.